Alhamdulillahi ala ihsanih والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الهادي إلى رضوانه الداعي إلى إحسانه، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، وهي وصية الله للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu Waislamu, kwa mara nyingine tena na kuhusieni katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo ninaihusia nafsi yangu, kwani kumcha Allah ni wasia kwa waliokuwa kabla yetu na ni wasia pia kwetu sisi. Maudhui ya hotuba yangu ya leo inalenga kuhuisha moja ya sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambazo zinaelekea kusahaulika. Na sunna hii tunayolenga kukumbushana mchana wa leo ni sunna ya kufanya adhkar au nyiradi mara tu tunapomaliza ibada ya sala. Ukirejea katika Qur'an kwenye aya kadhaa na kadhalika, kama tutakavyoona kwenye hadithi mbalimbali za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunapata maelekezo na muongozo kwamba kila inapomalizika ibada basi utamatishwa au huhitimishwa na dhikrullah. Kwa mfano, tukiangalia ibada ya hija, watu wanapotoka Arafat kuelekea Muzdalifa, Allah anasema fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha. Kwa kila inapomalizika ibada kwenda kwenye ibada nyingine, tunatakiwa tumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika funga hali iko hivyo, na kadhalika katika ibada ya sala hali iko hivyo, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Allah anasema, enyi mliomwamini Allah kuwa ndiyo Mola wenu mlezi, na mkamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mkaamini kwamba Uislamu ndiyo mfumo wenu wa maisha. Watu wenye sifa hizi, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah, mtaposikia mnada au adhana, wito wa siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, harakisheni kwenda kusikiliza khutba, harakisheni kwenda kutekeleza ibada ya siku ya Ijumaa. Wadharul bay', na acheni, fungeni shughuli zenu, simamisheni kazi zenu, simamisheni biashara zenu, nendeni haraka kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum khairun lakum, kuacha shughuli zenu na kwenda haraka msikitini kwenda kusikiliza khutba na kutekeleza ibada ya siku za Ijumaa. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, hiyo ni bora kwenu iwapo tu mnajua kwamba kwa kufanya hivyo kuna kheri kubwa kwenu nyinyi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fa idha qudiyatis salatu, Swala inapomalizika, mmemaliza kuswali, fantashiru fil ardhi wabtaghu min fadlillah, tawanyikeni katika ardhi mkatafute fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Tawanyikeni katika ardhi mkafanye shughuli zenu. Wenye kilimo waende kwenye kilimo, wenye biashara waende kwenye biashara, watu wa maofisini waende kwenye shughuli zao mbalimbali. Fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha. Hapa ndio mahalu shahid. Na wakati mnafanya harakati hizo, kumbukeni kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuna mafanikio ndani yake, kuna kufaulu ndani yake. Wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Ndugu zanguni, tukisoma katika hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ametufundisha nyiradi na adhkari nyingi sana ambazo Waislamu tunatakiwa tuzisome baada ya kumaliza ibada ya swala. Na adhkari hizi zimethibiti nazo ni sahihi. Uradi wa kwanza unapokewa na Thauban radhiyallahu anhu, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha nsarafa min salatihi istaghfara thalathan. Thauban anasema alikuwa mtume wa Allah, Allah amshushie rehma na amani, idha nsarafa ay faragha min salatihi, anapomaliza swala yake au anapotoka katika swala, hatua ya kwanza alikuwa anaifanya ni kuleta istighfar. Anasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Waqal, kisha alikuwa anasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Allahumma anta salam, tunajua sote kwamba assalam ni ismun min asma'illah. Assalam ni jina miongoni mwa majina ya Allah. Kwa unaposema Allahumma anta salam, maana yake nini? Ai dhu salamati min almaaibi wan naqais, kwamba ewe Mola wewe ni salam. Maana ya salam, wewe umetakasika na kila aibu na dosari, kwamba wewe ni mkamilifu. Hii ni tafsiri ya kwanza ya neno assalam au jina la Allah assalam. Lakini tafsiri ya pili wanasema anta salam ay anta almusallimu lilibadi min almahalik, kwamba wewe ndiye unayewanusuru na kuwasalimisha watu, unayewanusuru na kuwahifadhi watu dhidi ya maangamizi, kwamba unayasema hayo mara tu baada ya kutoa salam, Allahumma anta salam wa minka salam, kwamba wewe ni salam, wewe ndiye unayewalinda watu dhidi ya maangamizi, na usalama wa waja wako uko kwako wewe tu, wala hauko kwa mwingine yeyote. Kwa hiyo ninapopataka kupasema kupitia hadithi hii kwamba kana sallam idha nsarafa min salatihi, anapotoa salamu tu katika swala yake alikuwa anadumu na uradi huo. Lakini katika hadithi ya pili inapokewa na Warrad. Warrad ni maula al-Mughira, ni maula al-Mughira bin Shu'ba. Huyu Warrad ni mtwana wa Mughira bin Shu'ba. Tunapozungumzia mtwana, ni mtu alikuwa mtumwa kwanza kisha akakombolewa, ni mtu aliyekombolewa na Mughira bin Shu'ba. Anasema kataba al-Mughira bin Shu'ba ila Muawiya. Mughira bin Shu'ba alimuandikia barua Muawiya bin Abi Sufyan akimwambia, akimuuliza masuala mbalimbali, na alichokuwa anamuuliza kutaka kujua hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anamaliza swala, anapotoa salamu baada ya swala, alikuwa anafanya mambo gani? Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu, sahabiyun jalil, na ni katika waandishi wa wahai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anamjibu Mughira bin Shuba kwa kumwambia kana idha faragha min as-salati wa sallama, Mtume alikuwa anapomaliza sala Na kutoa salamu alikuwa anasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Mtume sallam alikuwa anapomaliza swala na kutoa salamu alikuwa anasema hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, la sharika lahu, tena hana mshirika katika kuabudiwa kwake. Lahul mulku, ufalme ni wake yeye tu, walahul hamd, na sifa njema zote ni zake yeye tu, wahdahu la sharika lah. Lahul mulku walahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye ni muweza wa kila jambo. Kisha anasema Allahumma, ewe Mola wangu, la mani'a lima a'taita, hakuna kinachoweza kuziwia au hakuna kiziwizi kwa kile ulichokadiria mtu akipate. Wala mu'tiya lima mana'ta, na hakuna mtu anaweza kumpatia mtu jambo ambalo wewe hutaki mtu huyo apate. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, wala ukwasi na utajiri wa mtu hauwezi kufaa chochote mbele yako, kwa sababu kwako wewe kinachomfaa mtu ni imani na uchamungu wake, wala uwezo wa mtu si lolote wala chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu ni Waislamu, ninayasema haya kwa lengo la kukumbushana tudumu na adhkari za baada ya sala. Ninalisema hilo kwa sababu misikiti yetu mingi hivi sasa baada ya imamu kutoa salamu, kinachofuata ni matangazo na mambo mbalimbali, ule muda wa adhkar haupo tena. Na kinachosababishwa na hili, watu tumekuwa na haraka. Haina maana uketi hapo hapo ufanye adhkari hizi. Unatakiwa ukishamaliza swala, sasa utafanya ukiwa hapa au ukiwa unatembea, zote zinakubalika. Cha msingi udumu katika adhkar. Kubwa zaidi, sote sisi tuelewe kwamba tuna wajibu wa kuchangia huduma zinazotolewa katika misikiti yetu. Maimamu wanachokifanya ni kazi ya kutukumbusha tu, lakini kila mmoja ajue ana wajibu wa kuchangia huduma zote zinazotolewa hapa misikitini. Msikiti una maji, una vyoo, una taa ambao ni umeme, una wahudumu mbalimbali. Wote hawa wanataka kupewa ruzuku za kuweza kusaidia katika kufanikisha maisha yao. Kwa kila mmoja wetu anapokuja hapa, pamoja na ukumbushaji wa imamu, ajue ana wajibu wa kuchangia huduma za msikiti, lakini pamoja na hayo tusisahau swala la kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kila pale ambapo tunakuwa tumemaliza ibada ya swala. Ya tatu katika haya ninayozungumza ni hadithi kadhalika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa na sahaba Abi Huraira, ambapo anasema man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin, mtu anayemsabihi Allah kwenye kila sala 33, mara 33, wa hamidallaha 33, na akamshukuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala mara 33, wa kabbara Allah 33, na akamkabir Allah subhanahu wa ta'ala mara 33, fatilka 99, hizo ukihesabu 33 33 33, hizo ni 99. Waqala tamama almia, kisha Mtume akasema kinachokamilisha idadi ya kufikia 100, akasema unatakiwa ukamilishe kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtu atakayesema maneno hayo, miongoni mwa faida atakazozipata, ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahar, atasamehewa dhambi zake, dhambi hizo hata zikiwa nyingi kama lilivyokuwa povu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Waislamu, Kama tulivyozungumza, hotuba yetu inalenga kutukumbusha na kuhuisha sunna hii ya adhkar. Tumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa ndani ya msikiti, kadhalika tutakapokuwa mitahani huko, kadhalika mtu akiwa amelala, udhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Zote hizi katika namna za mtu kufanya adhkar, si lazima ugande hapa hapa msikitini. Kikubwa kila mmoja wetu adumu katika adhkar, sababu adhkari hizi ni kinga, na kila unavyo kinga inapokuwa kubwa, basi hata adui anashindwa kuweza kukukabili. Leo hii tuna matatizo mengi ya mambo ya mashetani shetani haya na vilinge vya mambo ya ruqya vimekithiri. Chanzo chake kikubwa ni watu kuacha adhkar, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya nyiradi. Huenda wakati tunapinga hizi nyiradi za hovyo hovyo na ambazo hazikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huenda ilisababisha kuchangia watu kupuuza na kuacha kabisa swala zima la adhkar. Turejee katika sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adhkari zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko chungu mzima. Imepokewa hadithi kutoka kwa Abi Umama radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa ayatul kursi fi duburi kulli salatin maktuba, mtu atakayesoma ayatul kursi, hii ni a'dhamu aya fil Quran, aya kubwa kuliko zote ndani ya Quran. Mtu atakayesoma ayatul kursi mara tu baada ya kumaliza swala, Mtume anasema lam yamna'uhu min dukhulil janna illa an yamut, hakuna kitakachomziwia yeye kuingia peponi isipokuwa anangoja kifo tu. Kifo ndio kinachomchelewesha. Manake anayesoma ayat kursi baada ya swala, huyo ni mtu wa peponi. Kinachomchelewesha kwenda kupata kheri zake huko peponi ni kifo tu, wakati wake haujafika. Kwa hili ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analifanya, na huu ni uradi miongoni mwa nyiradi zitakiwazo kusomwa baada ya swala. Kadhalika uradi mwingine ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kutoka kwa Uqba bin Amir kama alivyopokea kutoka Mtume sallam, anasema amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aqra almuawidhati dubura kulli salatin. Uqba bin Amir anasema aliniamrisha mimi, ni amri, aliniamrisha mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam an aqraa bilmuawidhati, nisome qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nasi, na wengine anaongeza qul huwallahu na qul ya ayyuhal kafirun, lakini muawidhat ni suratul falaq na suratul nas. Kama Mtume aliniamuru mimi, ni amri hasa, kila ukimaliza swala tahiyatu umeweza na kutoa salamu, soma muawidhat, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, katika hali kama hiyo. Lakini ya sita na ya mwisho imepokewa hadithi na Muadhi bin Jabal kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, Muadhi anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha biyadihi, Mtume alimkamata mkono kuonyesha ishara ya msisitizo fulani kwamba kuna jambo nyeti anataka kumwambia. Anasema Mtume alinikamata mkono, waqala ya Muadh, kisha akasema ewe Muadhi we, wallahi inni la uhibbuk, wallahi inni la uhibbuk. Muadhi we, kwa hakika na apa kwa Allah, kwa muakidati hizo anamwapia Mungu, kisha anamwambia wallahi si vinginevyo mimi nakupenda wewe, wallahi ewe Muadhi mimi nakupenda wewe. Faqala usika ya Muadhi, Muadhi, baada ya kukuaridhia mapenzi yangu kwako, sasa nakuhusia. Na wasia maana yake sasa nakupa amri, la tada'anna fi duburi kulli salatin an taqul, wallahi hakikisha uachi kila unapomaliza sala kusema maneno haya, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukurika wa husni ibadatik. Haya maneno usiache kila unapomaliza kuswali. Hii ni amri ya Mtume swalla sallam kwa Muadhi, na hiyo ni dokezo kwetu sisi kuhusiana na swala zima la kudumu na taratibu hizi za uradi. Na nikisema ndugu zanguni, masuala haya ya nyiradi na adhkar ni jambo muhimu sana, kwa Kwa sababu tuna makosa na kungwao nyingi tunazozifanya. Kwa hiyo huwa ni sababu kama viraka vya kuzibaziba yale matundu ya makosa tuliyoyafanya wakati tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiangalia katika hadithi hii, Mtume anamwambia Muadhi, Allah, sema maneno haya kila unapomaliza sala, Allahumma inni ala dhikrika. Kaanza na dhikri kwanza, alafu washukurika. Dhikri kwanza, alafu shukurani. Maana yake ni nini? Anataka kutuambia katika hadithi hii kwamba mtu asipokuwa na utamaduni wa kudumu katika nyiradi na adhkari, ni nadra sana kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah akasema, fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun, katika hali kama hizo. Kwa hiyo tudumu katika kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, ili tuingie kuwa katika tufikie katika daraja ya watu wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, tukumbuke kwamba anayetupa mwongozo huu na maelekezo haya ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuwe na utamaduni wa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kila tunapomaliza ibada ya swala, tusikurupuke na kuondoka kwa kukimbia kubaki misikitini. Kama ukubaki kumdhukuru Allah msikitini, basi angalau huku unakwenda unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kama vile alivyoelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fasallu wasallim ala rasulillahi kama amarakumullah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ibadallah, إني داع فأمنوا. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارض عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة والتابعين أجمعين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا.